Rafiki yangu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatumaini popote ulipo hujambo na Mungu wa amani anakubariki, na bila shaka umekuwa ukiendelea kufuatilia vipindi hivi muhimu vya kukujenga na kukusaidia katika maisha yako ya imani. Ninapoenda mbele za Mungu mara zote siachi kukutaja mahali popote ulipo. Napenda kutumia dakika hizi chache nimshukuru Mungu kwa ajili yako, kisha tulete neno la Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye mamlaka yote, wewe ni Mungu, Mungu unayeishi na kumiliki. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mahali popote alipo. Ninajua wazi ya kwamba neema yako Mungu inatosha. Kwa njia hii tunatamani mioyo yetu ishibishwe na nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako. Ndipo sasa ninapoomba ukaseme na moyo wake, hata kama kuna jambo gumu limekaa kwenye nafsi, kwenye mwili, kwenye roho, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni mateso, vifungo na laana zote, ninafuta katika damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na kitu chochote kile. Ninakukaribisha sasa Mfalme, uende kusema nasi. Amen. Rafiki yangu mpendwa, mara zote nimekuwa nikileta ujumbe wa neno la Mungu kwako, na leo hii ninajisikia kidogo ndani yangu tuzungumze juu ya umuhimu wa toba, umuhimu wa toba katika maisha yetu ya kila siku. Nimeona watu wengi sana wakihangaika, wakitaka wamwone Mungu akiwabariki, wakitaka wamwone Mungu akifanya vitu vya kimiujiza kwenye maisha yao. Nimeona watu wengi sana wakitafuta watu kwa huduma mbalimbali za maombezi. Watu wanatamani wamiliki magari, watu wanatamani wapone ugonjwa, jambo ambalo ni zuri la kawaida kabisa, na mimi ninaliunga mkono. Lakini kuna kitu watu wanasahau, jambo ambalo ni muhimu kuliko lolote lile, ambalo tunapaswa kuliishia. Na mimi mpendwa, ningetaka nikushauri, hakikisha siku zote kwenye maisha uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hata kama utasumbukia hayo mengine, ujue ni ya muda na utayaacha hapa duniani. Na ujue wazi kuna maisha baada ya maisha haya, maisha ya kuishi pamoja na Kristo, maisha yasiyo na ukomo. Kwa sababu hiyo, ninavutwa kidogo kusema na wewe juu ya toba. Nini maana ya toba? Mimi ninasema toba ni kupondeka kunakoanzia ndani ya moyo wa mtu. Toba hutokana na mguso wa ndani unaoweka huzuni juu ya kosa au makosa uliyotenda, na baada ya simanzi kinywa kinasukuma neno, unakiri juu ya kosa ambalo umelifanya. Na ndio maana ukisoma kwa mfano kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 51, unamuona Daudi anasema hivi: E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Maisha ya mtu yenye baraka, yenye amani, maisha ya mtu yenye furaha kwa ujumla yanaanza pale anapoona kosa na kulitubia. Moyo ukiwa na hatia, unatembea barabarani lakini si wewe. Moyo ukikosa furaha, huzuni hiyo itaonekana hata kwenye huu mwili kwa nje. Na Daudi analiona kosa lake, anafika mahali anamwambia Mungu aliye hai. Ukisoma tafsiri mbalimbali unaona anamwambia Mungu, unihurumie sawa sawa na fadhili zako. Huu ni moyo unaotafuta toba. Anamwambia Mungu, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Kwenye tafsiri ya BHN ukisoma ni kama anasema, nakiri kabisa makosa yangu daima, Naiona waziwazi dhambi yangu. Mpendwa wangu, maisha ya watu wengi yamekwama kwa sababu ya kushindwa kufanya toba halisi inayogusa moyo wa Mungu. Na tunapambana na vitu vingi, tunahangaika na vitu vingi, na wakati mwingine mambo yanaenda yanajirudia, yanaenda yanajirudia. Unajiuliza shida ni nini? Shida ni kwamba haujawahi kufanya toba ya kina mbele za Mungu aliye hai. Kama kuna kitu umefanya, basi umejaribu kupambana. Saa nyingine unatokea hata mbele za watumishi wa Mungu, waambii dhambi yako. Inawezekana unatokea kwenye maombezi maeneo mbalimbali, lakini umefungia kimada ndani. Hujawahi kuwa wazi kwa mtumishi wa Mungu kumwambia hali yako ya maisha. Unatamani upone ugonjwa, na saa nyingine unadhani tu kwamba Mungu pengine ana upendeleo. Mungu hajawahi kuwa na upendeleo. Shida ni kwamba tunamrubuni Mungu kwa mambo tulionayo, tunadhani Mungu haoni. Ili Mungu akuhudumie, uwe wazi juu ya tatizo lako. Daudi anasema wazi kwamba nakiri kabisa makosa yangu daima, naiona wazi dhambi yangu imekaa. Tatizo linalomsumbua, tatizo la wakati. Mara zote unapoenda mbele za Mungu, ni kosa umefanya huko chumbani, mwambie Mungu dhambi yako. Dhambi yako unapoiweka wazi, unaleta amani ndani ya moyo, unaleta ahueni ndani ya moyo. Na kutoka hapo unapozungumza mbele za Mungu, Mungu anaona moyo uliong'aa, moyo msafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mpendwa, kwa nini nakueleza habari ya toba? Ni kwa sababu mbinguni wanakwenda au watakwenda wale ambao wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Yaani mioyo yao imebeba toba, imebeba alama hiyo. Mara zote hujitafuta mahali gani wameanguka na kufanya toba ya dhati mbele za Mungu wao aliye hai. Na hawa mara zote wanafanya toba usiku na mchana, wanamwambia Mungu juu ya eneo, juu ya mahali ambako wanaona wazi kuna kosa limekaa. Toba inabadilisha mfumo wa maisha wa mtu. Toba inabadilisha mfumo wa maisha wa mji. Toba inabadilisha mfumo wa maisha wa nchi na hata dunia. Mkienda mbele za Mungu kwa toba, saa nyingine inawezekana kuna ugonjwa umekaa, na hii ni principle muhimu sana. Kuna tatizo limekaa mahali, uhitaji mambo mengi, nenda mwambie tu Mungu, naomba unisamehe. Inawezekana kuna mahali nimekosea, sijui. Ile unavyokwenda mbele za Mungu kujikagua na kufanya maombi ya toba, Mungu ataanza kushughulika na vile vilivyokaa usivyovijua. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18, Mwanzo sura ya 18 ule msitari wa 23, Biblia inasema hivi hadi msitari wa 33. Biblia inasema hivi: Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Wenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu, huenda wakapunguka kwa kupungua watano. Akasema, sitaharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema, naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana huko 30.
Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema, Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Nachopenda uone mpendwa wangu, nataka uone mjadala wa Ibrahimu na Mungu juu ya Sodoma iliyoharibika. Watu wa Sodoma waliishi kwa matakwa yao, shauri lao ilikuwa ni uovu uliokaa. Biblia inasema kila mmoja kwa maasi yake, hakufikiri habari ya Mungu aliye hai. Kuna wakati duniani watu wanapoteza mwelekeo, watu hawafikiri habari ya Mungu, watu wanakimbizana na shilingi, wanatafuta fedha kuliko kumtafuta Mungu aliye hai. Mioyo imejaa kwenye matamanio ya kawaida. Mungu alipoitazama Sodoma, mbele zake ghadhabu ilikuwa imefurika na hapakuwa na namna. Lakini katikati ya Sodoma alikuwepo mtu mmoja aitwaye Lutu, na Mungu huyu alimtazama, na Mungu kumtazama kwake, alifika mahali akaona wazi hawezi kuangamia huyu ambaye ameamua kujidhili, amefanya toba kwa Mungu, ameweka moyo wake mbele za Mungu aliye hai, maisha yake ni ya utakatifu. Mungu akaona si vema, lazima amjulishe Ibrahim jambo analokusudia kufanya Sodoma. Biblia inaniambia wazi kwamba alipo mtakatifu wa Bwana, Mungu hufanya kazi pamoja naye. Ibrahimu anapewa taarifa juu ya jambo analokusudia Mungu kufanya Sodoma, na unamuona saa ile mtumishi huyu wa Mungu anapozungumza na Mungu, Ibrahimu anamwambia sawa, unakusudia kufanya jambo pale Sodoma, lakini inawezekana Sodoma wako watu waliotubu, wako watu ambao mioyo yao imepondeka, wamejidhili, wameacha maisha yao kwako. Unaweza ukaangamiza watu 50 kwa sababu ya watu waovu. Mungu anamwambia hapana, ninaangalia mioyo ya watu waliotubu, watu ambao wamejidhili kwangu, wameacha maisha yangu kwao. Mungu anaona hapo siwezi kufanya jambo kwa sababu ya hawa watakatifu. Inawezekana hujui mpendwa, lakini hakuna jambo la maana kwenye maisha kama nyumba ambayo Yesu amekaribishwa. Amen. Nyumba yoyote au familia ambayo ina mtu anayemtaja Bwana, mtu huyo mwangalieni kwa makini. Inawezekana mmeponywa na mambo mengi mabaya kwa ajili yake, hamjui tu. Saa nyingine mnaweza mkawa mnawabeza walokole, mkaona kana kwamba wamechanganyikiwa, hawana mwelekeo, lakini hao wanasababisha mambo mengi kutokea kwa ule unyenyekevu wao mbele za Mungu ali hai, kule kuomba kwao, kule kuitika kwao juu ya Mungu ali hai. Kuna vitu vingi vinazaliwa, vitu vingi vinaachiwa juu yao. Mpendwa wangu, sikiliza. Mungu alipoitazama Sodoma hakuona watu waliomtafuta. Ametazama kwenye fungu la watu 40, hakuona. Fungu la watu 50, hakuona. Fungu la watu 35, hakuona. Ni kana kwamba tunaweza kusema unajisi wa Sodoma na Gomora ulifika ukomo. Inawezekana hata wewe uko saa za majeruhi, unajisi na uovu unaofanyika kwenye taifa lako, kwenye maeneo uliopo, Mungu anakusudia kufanya jambo. Lakini ni nani ajuaye kwamba Bwana hata gairi juu ya uovu unaokusudiwa kufanywa? Bwana anaweza kugairi. Rudisha moyo wako mbele za Mungu aliye hai, utamwona Mungu akifanya jambo bora linaloweza kuleta matumaini kwako. Hakuna eneo muhimu kwenye maisha kama eneo la toba. Tena si hivyo tu, unapofanya toba siku zote, kumbuka unaleta kitu muhimu kwenye maisha, kitu muhimu. Ukifanya toba, kumbuka basi, hata kama kuna kitu kilikuwa kimekaa moyoni, Wewe lazima ujifunze kusamehe. Ukienda mbele za Mungu kwa toba, achilia hata wale waliokuumiza. Inawezekana umebebeshwa vitu vigumu kwenye maisha na vimekaa kama maumivu, vinakutesa, vinakuburuza. Kumbuka wazi kwamba Mungu hujishughulisha na mioyo inayotangaza msamaha. Yaani toba ya kweli ni pamoja na kutangaza msamaha mahala ambako umekosewa. Usitembee na kinyongo na kisasi. Jifunze kusamehe. Ni muhimu sana. Ukisimama kwenye toba, hakikisha na wewe binafsi unatangaza msamaha kwa wale ambao wameudhi moyo wako, wameudhi kwenye maisha yako. Mpendwa, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 6 ule mstari wa 14 15, Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kumbe kanuni ya kimungu, saa unaenda mbele zake kwa toba, anza kujikagua. Ikiwa kuna kitu kimekaa, watu wamekuudhi, wamekukorofisha, anza kutangaza msamaha kwao. Unapotangaza msamaha kwao, unafungua mbingu za Mungu aliye hai kukusaidia, na hapo mkono wa Mungu unakaa mbele yako kubeba hatia zilizokaa kwako. Lakini si hivyo tu, unapoenda mbele za Mungu kwa toba, eleza dhambi yako, wapi umekosea. Saa nyingine unaweza kufanya toba ya jumla sawa, lakini mwambie Mungu dhambi iliyokaa ukiwa gerezani, ukiwa mahali popote. Inawezekana umewahi kufanya dhambi ngumu mbaya ya mauaji na watu hawajui, ni moyo wako unakushuhudia. Mauaji kwa maana ya abortion, umetoa mimba, unajitembeza, unajitafutia amani, lakini huku ndani unajisikia kushtakiwa. Mwambie Mungu, nimeangamiza viumbe kwa tumbo hili, nimeteketeza mimba. Wengine mmekuwa mkitoa mimba, wengine mmefanya mambo magumu. Ni kijana umemshauri binti kwa kuogopa aibu akaenda akatoa mimba. Hiyo ni dhambi imekaa na inakupa shtaka. Nena mbele za Mungu aliye hai katika haki, mwambie Bwana, mimi ni muuaji, nimefanya dhambi, sina amani, sina furaha, ninaomba nisaidie. Mungu ni mwaminifu, anaweza kufanya. Daudi alijua wazi juu ya dhambi yake, dhambi iliyokaa iliyomla. Angalia anapoenda mbele za Mungu kwenye Zaburi ile ya 32 ule mstari wa 5, Biblia inasema wazi, Daudi anasema mbele za Mungu, nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Ni Daudi anasema, nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Ni Daudi anasema mbele za Mungu kwamba nimekujulisha maasi yangu. Una jambo limekaa ndani, mwambie Mungu aliye hai anaweza. Usitafute amani kwa watumishi tu, halafu umeficha dhambi. Unaomba baraka kwa watoto, unaomba umiliki magari, unatafuta watumishi kwa majina yao, unaamka Tanzania, unapanda na ndege unakwenda, na saa nyingine unarudi na ugonjwa wako. Shida haiko kwa mtumishi, si kwamba mtumishi amekwama hata kidogo. Shida ni hilo ambalo umelificha. Una vitu vigumu unatembea navyo moyoni, hutaki kuvitubia. Ili Mungu akusaidie, anza kuonyesha moyo wa toba ndani yako. Anza kumwambia Mungu hayo mambo magumu. Na watu wengi sana wametokea mbele za watumishi wa Mungu, wamewaficha mambo yao magumu. Umefanya jambo unaona limekaa, mwambie Mungu, ninakujulisha uovu wangu ni huu. Bwana Yesu akusaidie sana. Na mpendwa, labda nikwambie kwa uchache juu ya umuhimu wa kufanya toba. Umuhimu wa kufanya toba ni huu. Jambo la kwanza, kunamfanya Mungu aondoshe ghadhabu yake juu yako. Saa nyingine umetembea kwenye laana, unatafuta fedha, hakuna mlango unaofunguka juu yako. Shida ni hiyo dhambi usiyoitubia. Unatafuta amani, lakini hutaki kufanya toba, matengenezo ya ndani hutaki.
Kuna kosa limekaa, kuna tatizo linakula ndani ya ukoo, mna maagano yamekaa, hamjawahi kufikiri kufanya toba juu ya hiyo dhambi. Unatafuta amani, unakimbia huku na kule, lakini kwenye familia unajua wazi kuna tatizo limekaa. Sikiliza mpendwa, kufanya toba kunamfanya Mungu aondoshe ghadhabu juu ya ukoo, juu ya familia, juu ya taifa, juu ya ulimwengu. Na ndio maana mwanzo nilikueleza, ukiona kuna vitu vinakuandama, simama na maombi ya toba. Mwambie Mungu, ninaomba unikague, uangalie maeneo ambayo nimekosea. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kumwacha mwanadamu. Ataliona tatizo, atalibeba, ataliondosha, utakuwa mtu huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo unaposoma kwenye kitabu cha Yona ile sura ya 4 ule mlango wa kwanza a, Biblia inasema Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Ni watu wa Ninawi wanaelezwa juu ya ujumbe wa maangamizi kwenye mji wao, wanasikia neno la Mungu aliye hai. Angalia, jambo la kwanza wanalofanya, wanaenda mbele za Mungu kwa toba. Mungu anagairi maasi yote aliyokuwa amekusudia. Saa nyingine kwenye huo ukoo inawezekana hamzungumzi vizuri, hamuelewani, mnavurugana kila mnapokutana Disemba, mnaachana kwa vilio, ama mkikutana kama familia tu kwa agenda, hamjawahi mkazungumza mambo mkamaliza, mnaachana kwa tafrani na hamtamani hata kuonana. Ukweli ni kwamba hata simu hamwezi kupigiana. Anza kutembea kwenye maombi ya toba. Mwambie Mungu, dhambi hii ilipokaa tusaidie, tuhurumie. Mungu ni mwenye neema, anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa nyingine watu wengine hawajui, si kila jambo kwenye maisha ni la kukemea hata kidogo. Mambo mengine yanaweza yakakugharimu, ukakemea tu, shindwa shetani, shindwa shetani. Lakini kuna dhambi ambayo lazima itubiwe mahali. Si kila jambo ni la kukemea. Saa nyingine umewachosha watu wa Mungu, na saa nyingine umefika mahali ukadhani kwamba mambo hayawezekani. Angalia aina ya tatizo lililokaa. Lakini jambo jingine muhimu ni hili: toba inajenga uhusiano mpya kati ya mtu na Mungu. Toba inamfanya mtu arudi kwenye mikono salama ya Mungu. Uhusiano ulioharibika unaweza ukajengwa kwa njia ya toba. Angalia tu kawaida, hata wewe ukiwa umekoseana na ndugu yako, mmefikishana mahali pagumu, unapoamua kushuka na kutubu, mahusiano yanarudi. Je, kwa Mungu si zaidi? Hakika kwa Mungu ni zaidi. Unapoona hivyo, unapotenda hivyo, Mungu anarudisha jambo. Bwana akubariki sana. Lakini si hivyo tu, angalia kwenye kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza, utaona vizuri habari za Nehemia anaposikia habari ya Yerusalemu na jinsi ambavyo anaeleza namna ambavyo wameharibu uhusiano wao na Mungu, na Mungu baadaye anawapa neema, wanaelewa wapi wamekosea. Baada ya kufanya toba, Nehemia anazungumza, baadaye Mungu anawapa neema, wanaanza kuijenga Yerusalemu kwa upya. Mungu wetu ni Mungu mkuu, aweza ijenga Yerusalemu yako ambayo imeharibiwa. Na mpendwa, si hivyo tu, lakini tunapofanya toba ya dhati kupitia mioyo yetu, magonjwa yanayotusumbua, mateso, vifungo, laana, Mungu anaviondosha. Tunakuwa watu huru katika Kristo Yesu. Ukisoma Zaburi ya 103, Biblia inasema wazi kwenye ule mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Anapokusamee Mungu maovu kwa njia ya toba uliofanya, Mungu anafanya jambo jipya, anaponya magonjwa yaliyokaa kwenye maisha. Na ndio maana nimekuambia ni muhimu sana kufanya toba. Toba ni kila kitu kwenye maisha. Toba ni kila kitu. Na uungwana unapimwa kwa njia ya maneno ya ukiri, ile toba unayoikiri. Ukifanya hivyo utamuona Mungu akitenda jambo. Wewe ni muhimu sana uchukue hatua. Na si hivyo tu, kule kufanya toba, jambo jingine muhimu, kunakupa uhakika wa maisha ya baadaye.
Moyoni mwangu nimekutana na watu, anakuita anakuambia, mchungaji, kuna jambo hili nimefanya, nimefanya hili, nimefanya hili. Na unakuta mwingine ni mgonjwa hawezi, anakuita juu ya toba. Baada ya kumaliza mambo yake anapata neema, analala kwa maana ya kifo, anaondoka akiwa na moyo mweupe. Lakini si wengi wanapata hiyo neema. Mimi napenda nikueleze mpendwa, jitahidi kwenye maisha upatane na Mungu ukiwa una akili timamu. Jitahidi kwenye maisha yako ya kila siku upatane na Mungu ukiwa una afya yako nzuri. Ni kitu chema. Hebu tamani kumtumikia Mungu ukiwa una nguvu, ewe kijana. Hebu tamani kumtumikia Mungu ukiwa una nguvu zako, ewe baba. Usisubiri mpaka uchakae umuite mtumishi ukiwa kitandani umelala. Mbona Mungu amekupa afya nzuri ili umtumikie? Mbona Mungu amekupa mali ili umtumikie? Tenga muda na Mungu. Kuna maisha baada ya maisha haya, maisha ya kusimama pamoja na Kristo mbele ya kiti chake cha enzi. Ninakuombea baraka za Mungu aliye hai. Kumbuka, toba ni muhimu sana. Toba inafungua mlango wa baraka.